Hapa Mbeya barabarani kule watu walikuwa wanafukuzwa kila siku, ninyi ni mashahidi. Uwe na nguvu yako unafukuzwa. Na ndiyo maana tukasema ni lazima watu tuwape vitambulisho, vitambulisho vya rais, ila akishalipa 20,000 atavitumia katika mwaka wote mahali popote. Na vitambulisho hivi sasa vimekuwa na faida zaidi, kwa sababu hata ukienda kwenye mabenki unaweza ukakopa kwa kitambulisho hicho. Maeneo kama Kigamboni wameweza kupangiwa kukopeshwa kwa ajili ya vitambulisho hivyo. Vitambulisho hivi pia vinathaminiwa hata kwenye bima za afya. Vitambulisho hivi vimekuwa ni ukombozi wa watu wanyonge. Mimi nimezaliwa kijijini, ninafahamu shida za wanyonge. Mbeya oye! Kwa hiyo katika awamu mkituchagua, swala la vitambulisho litaendelea ili kusudi tuendelee kulinda maslahi ya wanyonge hawa, ili wawe na uhuru na nchi yao kufanya kazi mahali popote.